Kuna watu wengi wako katika vifungo vya uharibifu, wana maandiko lakini hawana uwezo wa namna ya kujitoa. Wanajua kabisa hii ni roho ya uharibifu na wanajua kabisa hiki kifungo ni cha uharibifu, ila namna ya kujitoa katika kifungo na kujitoa katika roho ya uharibifu ndiyo ufahamu hamna. Tulianza kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa 6, neno letu la msingi.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Ndiyo. Rudia tena.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Hunipandisha toka shimo la uharibifu,
toka udongo wa utelezi,
alafu kutoka udongo wa utelezi
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaziimarisha hatua zangu.
Alafu kuna kuimarishwa katika hatua. Huwezi ukawa na mwendelezo wa baraka, hauwezi ukaendelea kibiashara, hauwezi ukaendelea kihuduma ikiwa kama hatua zako zimeweka katika udongo wa utelezi. Hauwezi ukafanikiwa wala kufatwa wala kuongezeka ikiwa ndani yako umewekwa, nafsi yako imewekwa, kipawa kimewekwa, nyota imewekwa, mwonekano umewekwa, nguvu yako imewekwa kwenye shimo la uharibifu. Watu wengi huwa wanafikiri wanaenda, watu wengi hufikiri wanaendelea mbele, kumbe hawaendelei. Wanatumaini lakini hawana maarifa. Wana jina lipitalo majina yote, ila hawana maarifa. Ili uweze kufanikiwa katika ufalme wa Mungu, si kwamba una jina tu la Kristo Yesu, haitoshi kama hauna maarifa ya jina la Yesu Kristo. Nakufundisha hiki kitu. Kila nchi ina jeshi la ulinzi lenye mafunzo ya kupigana vita na wanasilaha, lakini sio kila nchi inashinda vita. Maarifa ya kutumia silaha na kumshinda adui ndiko kuna kufanikiwa na ushindi wa vita. Watu wengi wana jina la Yesu Kristo ila wanashindwa vita vya kiroho. Si kwa sababu una jina la Yesu. Namna ya kupigana vita maarifa, namna ya kushinda vita ni maarifa. Hizi ni silaha za jina la Yesu. Hizi ni silaha katika ulimwengu wa roho kushinda falme za giza. Hii ni silaha ya kuleta mafanikio juu ya maisha yako. Hii ni maarifa ya kukutoa kwenye giza. Huu ni utajiri wa fedha uko mahali hapa, ila namna kuyatumia haya maarifa. Si kila jeshi linaweza kupigana vita na likashinda. Si kila mwenye jina la Yesu wina never. Anayeweza kushinda vita na akafanikiwa ni kwanza ni mwenye jina la Yesu na mwenye maarifa katika jina la Yesu na neno la Kristo Yesu. Maarifa namna gani? Kuyatumia maarifa katikati ya majira sahihi. Nataka unielewe. Kuyatumia maarifa katikati ya majira sahihi, mwanzoni mwa majira au kwa watu sahihi. Kulitumia neno la Kristo Yesu katika vitu sahihi vionekanavyo na visivyoonekana, ndiko kuna ushindi. Katika mwanzo wa majira na kwenye majira sahihi. Wengi tunaokoka tukishakuwa too late. Wengi tunazitaka baraka too late. Mwanzoni mwa mafanikio hukumjua Kristo, si ndio maana uko mahali hapa. Siku unachanua ulisikilia ni akili zako. Waliokuwini walitumia majira yao na silaha za giza sawa sawa na majira yao. Kitu kinacholikosti kanisa, miaka 7 uliyotembea, miaka 23 uliyotembea, ulitembea kwenye uharibifu. Unapokuja mahali hapa, Mungu lazima acheki nia ya ndani, huku anakutoa kwenye uharibifu, anakukomaza katika ufahamu na kuzijua siri za ufalme, uweze kuzimiliki baraka za Mungu. Jumatano nilizungumza kitu kimoja kigumu, kinasema baraka, karama ya Mungu haina majuto. Mungu hawezi akakupa mali alafu kesho akunyang'anye. Hawezi akakupa mali alafu kesho ufe na ukimwi. Hawezi akakupa mali alafu uache ibada. Karama ya Mungu. Mungu akikupa fedha, maana yake unaongezeka katika ufalme. Mungu akikupa gari, maana yake amekupa gari kwa ajili ya mission na baraka, si kwa ajili ya kuacha huduma, si kwa ajili ya kufuata mambo yako mwenyewe. Karama ya Mungu haina nini? Majuto. Kama umeomba mume kwa karama ya maombi, huyo mume hawezi akaja na majuto. Kama umeomba baraka kupitia maombi na mbingu ikajibu, hiyo baraka haina majuto. Maana yake amekupa mwanzoni mwa majira na kwenye kusudi sahihi. Unatumiaje neno la Kristo? Si kila mwenye jina anayeitwa Mkristo anashinda vita au anabarikiwa. Anayeshinda na anayebarikiwa hutegemea maarifa aliyonayo.
Kuna nchi zina maarifa ya kupigana vita, zinashinda kila leo, na kuna nchi hazina maarifa ya kushinda vita, zinapigwa kila leo. Si kila mtumishi anaviweza kuvipiga vita, hata kama anahubiri Injili. Si kila mhubiri, wengine hawawezi kabisa kufungua pepo, wengine hawataki kabisa habari ya deliverance. Na ukizungumza habari ya pepo anakuambia umetenda dhambi gani? Ukizungumza habari ya vifungo anakuambia it's not my business. Mimi nimeitwa kuhubiri Injili, sikia neno, pepo ataondoka mwenyewe. Kuna watu waliofungwa hawawezi pepo ikatoka kwa kusikia Injili, kwanza lazima afunguliwe. Kuna watu ambao tumetengenezwa kwa ajili ya vita. Yeye yule Yesu anayefungua ndio yeye yule Yesu anayebariki. Yeye Yesu anayebariki ndio yeye Yesu anayeponya. Yeye Yesu anayetenda miujiza, yeye ndio ananyamazisha kuzimu. Maarifa ya kutumia jina la Yesu katikati ya waliofungwa anafungua, katikati ya walio wagonjwa anaponya, katikati yeye yule yule Yesu. Maarifa gani uko nayo? Narudia tena hii kitu, hamna mahali utaambiwa. Yule Yesu anayefungua waliofungwa ndio yule yule Yesu ukijua majira ya baraka anabariki. Utajuaje kama mtu amekaa katika kifungo cha uharibifu? Na utajuaje kama mtu ana roho ya uharibifu? Kifungo cha uharibifu kinakuharibia hatua unayoendea, maana ni kifungo cha hatua kuziharibu hatua.